Ni hali inayokukaribisha katika eneo hili la Kangemi. Harufu ya uvundo inayotokana na taka iliyooza imekuwa donda sugu kwa wakazi wa eneo hili. Wakazi wakionekana kukerwa na taka hizi, wakidai serikali ya kaunti ya Nairobi imelegeza kamba, kwani ni muda sasa tangu magari ya kubeba taka kuonekana katika eneo hilo. Wakazi wanahofia usalama wa wana wao, kwani taka hilo hufunga barabara na kutatiza shughuli za usafi. Wengi wa wakazi hawa ni kina mama ambao wana watoto wachanga. Baadhi wao wanaeleza kuwa kila wanapokuaguza maradhi ya tumbo na wanao kushinda hospitalini badala ya shuleni. Vilevile wanahofia usafi wa vyakula vinavyouzwa barabarani. Licha ya waziri wa mazingira Soipan Tuya kuzuru eneo hili wiki 2 zilizopita na kutoa wito kwa serikali ya kaunti kuondoa uchafu hilo, wakazi wanalalamika kuwa hakuna jambo lolote kinachoendelea katika mtaa huu.
An area being clean is something commendable for the resident and for their life, for their health. So for me, I just prefer and talk to the government that they put cleanness in the front line as they develop the community or the area, so that it may not be in any problem with the people. Maybe dirtiness. When we're having dump site here around, it may result to some diseases, let's say waterborne diseases like cholera and the rest, and they are not good in people's health. So I was suggesting that the government may do it a bit of the things and they improve the cleanness towards the same.
I think the government should come up with measures and also involve the public on what should be done. They should actually give job opportunities for the young people, and also there are also other people who are jobless who should be given such work, but it should be starting like as voluntary. It is everybody's responsibility. So my take is that this cry of we who are living here, the cry might be heard, and that the county government should actually come and do something about the garbage.
Kwa hapa na CS Soipan akasema hii uchafu itaanza kushughulikiwa immediately anatoka. It's now 2 weeks, nothing has happened. But tunaomba at least itolewe. Huku ndio makazi yetu, watoto wadogo waka hapa, wamama, si hatuwezi enda kuishi Runda, tunaishi maisha yenye tunatoshana nayo.
Wakenya wengi wanalalamika kwa sababu ya mazingira machafu ambayo yanahatarisha maisha yao. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Daniel Kindi.